Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Ninasikia huko Kyerwa huko viongozi wakubwa wakubwa kabisa ndio hasa vinara wa hii Butula. Butula ni kununua kwa mtu tu, si ndio bana? Ukamkopesha, ukampa pesa mapema atakulipa kahawa, si ndio maana Butula? Tatizo kubwa zaidi ni wale wanao vusha kwenda huko nje. Hawa viongozi wanajulikana. Nilikuwa nimepanga kufanya ziara Kyerwa na Karagwe na Misenyi. Bahati mbaya ratiba huko Dodoma zimechanganyika sana, imebidi tuwaite hapa kwa pamoja, lakini vinginevyo plani ilikuwa kufika kila wilaya kule. Na kule nataka niliseme hili wazi, nilikuwa nimemwambia mkuu wa mkoa andaa pingu kabisa. Nilikuwa nimemwambia General andaa pingu, kwa sababu kule tutaenda kutoka na watu wakiwa na bangili mikononi. Na bahati mbaya this time ingekuwa viongozi, tena wengine viongozi wa chama kinachoniweka mimi madarakani. Lakini kwa hili aibu ingeisha. Kwa hili aibu ingeisha, pingu zingemkamata, awe sijui ni mwenyekiti wa mkoa, awe ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya, awe ni mjumbe gani, tukithibitisha kwamba yeye ndiye kinara wa hii shughuli ya kununua na kutorosha kahawa, pingu ingemkuta. Sijui ni mwenyekiti wa halmashauri, sijui ni mkuu wa polisi wa wilaya au yeyote. Kinachosubiriwa ni ushahidi tu wa moja kwa moja. Nasikia mamlaka za serikali zina escort watoroshaji. Saa hizi fedha ya Uganda imeshatawanyika Kyerwa. Kuna kundi nimeambiwa limeshatawanya fedha katika wilaya ya Kyerwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wameshatawanya kule karibia bilioni 9. 9 billion. Na hawa sio wanunuzi wa Tanzania. Na sio kwa sababu bei ya Tanzania ndogo. Wanaijua? Wanaijua? Hawajui. Sasa kwa nini wanatawanya pesa kama vile sisi hatuna uwezo wa kuuza kwa bei nzuri?